Ligi Kuu Tanzania Bara, vilabu ambavyo vinatokana na jeshi, iwe la polisi ama jeshi lingine, vipo kwa idadi yake, lakini Polisi Tanzania ni moja ya klabu ambayo inafanya vizuri sana na ina jina na watu wengi wanaifuatilia kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapo jana mchezo umechezwa Polisi Tanzania dhidi ya Simba, mchezo ambao ulitamatika kwa Simba kupata ushindi wa goli 3-1. Nazungumza na Robert Munisi, makamu mwenyekiti wa Polisi Tanzania, kujua mwenendo mzima wa Polisi Tanzania na nini kinajiri, nini kifanyike kuinua klabu hii juu zaidi na zaidi. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, mwenzangu na Albert Mringo. Tuzungumze na mwenyekiti. Heshima yako kwanza, shikamoo.
Marhaba Diego, habari yako?
Salama mzima.
Mzima kabisa.
Umeniita jina langu nimefurahi sana.
Sawa, lazima nikuite kama ulivyoniita Munisi, na mimi Diego lazima nikupe heshima yako.
Sawa. Mwenyekiti, kuna maswali mengi sana juu ya Polisi Tanzania, lakini nataka tuanzie na hili hapa. Polisi msimu huu nafasi za chini kule, nafasi za juu bado zimekuwa ngumu sana nyewe kufika. Tatizo ni nini hasa?
Hakuna tatizo. Kupanga ni kuchagua. Unanielewa? Na katika ligi ni bora uanze marathon kwa kushika nafasi za nyuma ili ukimbie ukashika nafasi za mbele. Kwa hiyo tunapokaa hatupendi na sio nafasi sahihi yetu, lakini tunajipanga kutoka huko. Kwa sababu kwanza hatutaki kwenda kwenye championship, lakini sio lengo ya timu ya polisi wala jeshi la polisi sisi kukaa nyuma. Polisi wanatakiwa kae mbele. Hata ukisoma ile historia ya mpira nchi, vile vilabu vilivyoanzisha, utaona jeshi nalo lilikuwa na timu. Kwa hiyo sisi hatukubali, tunapambana kuhakikisha tunatoka huko. Tunajua ni wapi tumejikwaa na ni wapi tumeanguka. Kwa hiyo sisi nadhani tutafanya vizuri kwa sababu tunapambana kutoka kwenye hii hali.
Sawa. Mwenyekiti, moja vitu ambavyo wadau wengi wa michezo hasa wadau wa Polisi Tanzania wamekuwa wakivipigia kelele ni swala la Polisi Tanzania kutoa wachezaji wengi msimu kuisha na kuingiza wachezaji wengi msimu kuanza. Hili ni unakiri ndio tatizo la Polisi Tanzania, na kama ni tatizo nini kifanyike na ni kwa nini huwa mnafanya hivi?
Diego Mpenja ni taasisi kubwa.
Ndio.
Si ameondoka Alwatan.
Ndio.
Diego hayupo.
Yupo.
Na Diego akiondoka atakuja mwingine.
Okay.
Unanielewa? Tusiwe na ile mambo ya kusema lazima wao. Hakuna lazima. Sisi tuko na wachezaji very talented, tunataka tupambane tutoke. Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka juzi ile toka tulivyopanda. Wakati tunapanda ligi ya Premier League, sisi mpaka first round tulikuwa timu ya 11.
Okay.
Unaelewa? Tulivyogeuka tukapiga tukaenda mpaka nafasi ya kwanza. Unaelewa? Mwaka jana sisi kuna wakati tumekosa mechi 12. Tumetoka kuwa nafasi ya kwanza tukaja kwenye danger zone. Tukapiga tukarudi. Kwa hiyo sisi tunaamini wachezaji wapo na wachezaji ni wazuri na wana uwezo. Unaelewa? Kwa hiyo kama sisi tunaweza, tumempata mchezaji mzuri, tukamtrain, tukampa nafasi, akacheza, ikaja timu ikataka kumnunua kwa pesa nyingi, why tusimwachie?
Okay.
Tumeona labda tunakaa naye kuna changamoto nyingi tunaona, kwa nini tusimwache ajaribu changamoto nyingine? Kwa hiyo sisi tunachosema wala kuondoka sio sababu, ila nenda kafanye interview na mchezaji yoyote ambaye alikuwa anacheza Polisi Tanzania. Ukimwambia polisi wanakutaka, hata kesho wanakuja.
Okay.
Wanakuja kwa sababu sisi tunalea,
Okay.
tunakupa discipline. Kama umeoa tunakupa elimu ya ndoa, tunakupa umuhimu wa kucheza mpira, umuhimu wa kuheshimu kazi yako, umuhimu wa kuacha kukaa kwenye Instagram mpaka usiku, kunywa mapombe, maulevi yasiokuwa na msingi. Tunakutengeneza. Tukikutengeneza unakuwa mtu mzuri. Na angalia, kuna vijana wengi walishindwa kucheza timu nyingi wakiitwa korofi. Polisi tunakaa nao 2 years, 3 years wanaondoka. Unanielewa? Kwa hiyo sisi hao waliopo tunao na tunaamini wana uwezo. Ila sasa hivi sisi tulipita changamoto moja ya benchi la ufundi kuliondoa, na mpaka sasa kocha aliyoko ni Tamba, unanielewa? Kwa hiyo benchi letu linahitaji kusheheneshwa kwa mujibu wa club license. Kwa hiyo tukifanya haya nadhani tutafanya vizuri. Ukiangalia timu haikucheza vibaya, imecheza vizuri, ila imefanya makosa ya kitoto, yani nasema madogo madogo, tukaadhibiwa. Lakini na wao pia wenzetu Simba na ukubwa wao na beki yao Walifanya utoto pia kama sisi, tukapata goli.
Mkapata goli.
Unanielewa? Kwa hiyo wanatakiwa wawe serious zaidi, wajue haya ni mashindano na ukipoteza hurudi kupata. Ila mimi siko tayari Simba unani waje kuchukua pointi 6, nitamfuata kule Mkapa, nitaangalia nimejirekebisha kwa kiwango gani. Kwa hiyo so far tutaenda vizuri.
Sawa. Mwenyekiti, rasmi mmerejea kwenye uwanja wenu wa nyumbani Ushirika Moshi. Kwa masiku kadhaa yaliyopita nyuma mlikuwa mnatoka mnaenda Shamra Abeid, mnacheza Karatu na viwanja vingine vingine vingine. Kurejea hapa ni mwanzo na huu mwendelezo wenyewe kufanya vizuri, tutegemee hilo ama bado standards graph itakuwa inapanda kushuka?
No, ndio mpango huo, ndio mpango mkubwa kupita wote. Tumeweka pesa nyingi hapa, KRFA, ushirika, polisi, a lot of money. Angalia uwanja ulivyokuwa na ulivyokuwa, eh? Tumeweka hela hapa ili sisi tushuke, tumeweka hela ili tuendelee kuwepo. Sisi hiyo imetusumbua sana. Tumekuwa tumecheza mechi yetu na Namungo Mbeya, tumecheza mechi Karatu, tumecheza mechi Arusha. Kwanza ni gharama, unajua utaitoa timu hapa, kuna usafiri, kuna posho, kuna malazi, ambayo hizo hela tungezikuwa nazo hapa tungetoa motivation ya kutusaidia. Kwa hiyo tena tumekuja hapa, bahati mbaya tu hatukufanya vizuri. Kwanza tumekuja kukutana na klabu kubwa, lakini pili tu bado nao wana ile mentality, bado tuko ugenini, lakini unaona watu wanavyoshangilia kidedea chetu, watu walivyoumia, unanielewa, japo wengine wa Simba wamefurahi. Kwa hiyo nyumbani ni msingi kabisa, na sio mpango wetu, sio mpango wetu sisi kufanya vibaya nyumbani. Na mechi inafuata ni Azam, tutakufa nao, tutakufa nao kabisa.
Kife kife.
Hatuwezi kukubali kufanya mambo ambayo hayakubaliki. Kwa hiyo kuadhirika nyumbani haikubaliki.
Tumalize na hili mwenyekiti. Imezoeleka Tanzania msimu ukitamatika ubingwa ni either Simba ama Yanga. Anayeonekana kuchase nafasi ya tatu ni Azam FC. Wapo waliowahi kuchukua kipindi cha nyuma kama Mtibwa Sugar na wengineo ambao kumbukumbu zangu hazijakaa sawa hapo. Unaamini kuna siku moja itatokea klabu ya mid table kama Polisi kuja kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Why not? Unajua tumejijenga kwenye misingi hiyo. Wazazi wengi wanaamini ili mtoto awe na maisha mazuri lazima asome. Unanielewa? Akisoma ndio atakuwa na kazi nzuri, kitu ambacho si kweli.
Kitu ambacho ni kweli ama sio kweli? Okay.
Unaweza ukatumia kichwa kwa maana darasani, lakini unaweza kuwa kama Mandonga ama Manny Pacquiao ukatumia mikono ukapata hela.
Ukapata pesa.
Unaweza kutumia miguu yako kama kina Shaanga na watu wengine ukapata pesa. Lakini perception za watu lazima uende darasani ndio uwe na mali. Na watu wote hawa wamejenga himaya kwamba ni lazima uwe Yanga ama Simba ndio uwe bingwa. Unaelewa? Kwani ukicheza na Yanga unapata pointi 6, ukicheza na Simba 3.
Tatu. Tatu.
Lakini sasa kwa sababu wengi hata ukiona washabiki hapa wanapokuja na hizi timu zimekuwa kama timu za Mwenyezi Mungu, hawatakagi hata kufungwa. Kama haya magoli 3 ingekuwa upande wa Simba sasa hivi, penginepo ingekuwa maandamano makubwa sana kuelekea kwa viongozi wa Simba. Unaelewa? Sasa tufike mahali tukubaliane, kama falsafa ya Juma Mgunda inavyosema, wacha boli litembee.
Itembee.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Usilazimishe, usilazimishe.
Lazima.
Ukiwa na uwezo, una bajeti kubwa, utafanya vizuri, Lakini unaangalia hata mpira ukichezeshwa hapa, kuna vitu kidogo kwa washabiki wanapiga kelele, wanataka wale hata wakifunga na mkono, hata wakikukata, regardless yahalalishwe.
Ihalalishwe.
Unaelewa? Sasa hayo ni mapenzi, lakini sio reality. Imani yangu mimi kama Robert, Yanga na Simba ni wakubwa sana nchi hii, ni wakubwa sana nchi hii. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhana al-Malik, Yanga na Simba na Polisi penginepo si ni wakubwa zaidi yao.
Okay.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo iko siku historia itaandikwa. Unanielewa? Sisi tunaomba wao wafanye vizuri, lakini pia boli itembee. Kama wanashinda kwa uwezo wao, alhamdulillah. Kama ni mipango ya kuridhishana, lakini baadaye nao watakutana na wakubwa wenzao, wakikutana na wakubwa wenzao mtulie. Kwa hiyo hilo ndio rai yangu.
Mipango ya kuleta kocha mpya, kocha ambaye atakuwa ni kocha mkuu.
Of course lazima katika club license lazima uwe na kocha mwenye lesson A na wale assistant wenye leseni B. Kwa hiyo ni lazima kuwa na kocha, wala sio matakwa ya jeshi la polisi au sio matakwa ya timu yetu ya Polisi Tanzania Football Club, ni matakwa ya sheria. Kwa hiyo sisi kama watu tunaheshimu sheria na kutunza sheria, ni lazima tukubaliane. Kwa hiyo I think mpaka kabla ya dirisha dogo tutakuwa tayari tuna kocha ambaye atatusaidia, kwa sababu hatutaki kufanya makosa tuliofanya mwanzo. Tunataka kumleta kocha ambaye ataijua ligi vizuri, atajua wachezaji na wachezaji wamheshimu kwa ukubwa wao, kwa ukubwa wake pia. Kwa hiyo tutaleta.
Mwenyekiti, nikushukuru sana na nikuombee kila lenye kheri katika kazi yako.
Sasa kama mimi nikiondoka hapa, Mpenja utakujaje hapa? Kwa hiyo lazima nije hapa ili uenjoy, kwa sababu unatoka hapa hata usipoenda kwa ndege.
Sawa.
Unajua mazingira yetu hapa sisi ni mazuri sana. Hata sasa hivi ukienda pale unapata basi na unaenda kulala Dar es Salaam. Ukisema kuna ndege ya saa 4 usiku unaondoka baada ya dakika 45 unakuwa kule. Kwa hiyo haya mazingira ni mazuri sana na uwanja huu ni mzuri, na hapa hata ukipata dharura hospitali KCMC ni kubwa, unaelewa, karibu.
Karibu.
Kwa hiyo mambo hapa ni mazuri, karibuni sana.
Sawa. Sawa mwenyekiti, asante.
Asante bwana.
Uliotoka kumsikia hapo ni makamu mwenyekiti wa Polisi Tanzania Robert Munisi. Tumechagiza hichi ambacho tumekizungumza hapa, hopefully tutakuwa ukakasi umekutoka juu ya Polisi Tanzania kwenye ambacho kinawasumbua na ambacho watakwenda kufanya kwa siku za usoni. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, mwenzangu Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.